Twende sasa kwenye muda huu mfupi ulioko mbele yetu, tumshukuru Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Tumevuka kwa neema na kuweza kuingia mahali hapa. Mungu alisema wawili watatu mkusanyiko kwa jina lake, na yupo katikati yao. Na sasa Mungu yuko katikati yetu na Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Ametuwezesha, ametupa nguvu na afya njema. Zawadi aliyotupa leo ni lazima tumshangilie Bwana kwa sababu yeye ametenda. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, na zaidi tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya kutupa uzima na kutupa uhai ambayo ni zawadi kwetu, na kutupa siku nyingine hii ambayo ni siku ya nne katika wiki hii ambayo Mungu tumeianza tangu juzi, na leo ni siku mpya na tarehe mpya na wakati mpya Bwana. Na zaidi Mungu tumeona na tumevuka kwa neema, tumeona ushindi na zaidi ya kushinda e Bwana. Wakati tukiingia hatari na majaribu na nguvu za giza na kila roho zote za kutukandamiza zimeshindwa katika jina la Yesu. Mikosi, laana, nuksi zimeshindwa na kila roho zote na roho za maajenti mahali hapa tulipo tunazikemea katika mamlaka ya jina la Yesu. Na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu praise team, tuimbe kidogo.
Bwana, nguvu zako hapa zipo, hapa zipo, hata tukichoka, wewe upo, wewe upo.
Piga makofi, mshangilie Bwana. Piga kelele nyinyi mlio washindi. Piga kelele na vigeregere. Piga kwa shangwe. Pigie Bwana makofi mengi mengi, kwa sababu Bwana ametupa kibali cha kuweza kuonana. Naomba tuketi, nilete matangazo machache kwamba tunamshukuru Mungu wote mnaotusikiliza na tunawakaribisha katika Morning Glory katika ushirika wa Kijitonyama KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani katika jimbo la Kaskazini, na wote mnaotusikiliza sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Na tunatangaza Jumapili tarehe 2 tutakuwa na sifu na kuabudu pamoja na fungu la 10, na wote mnaomba tujiandae kwa ajili ya ibada hiyo, na ibada itakuwa ni moja tu, na kawaida inaanza saa 1 asubuhi. Tunawakaribisha wote, na pia vijana wanaoenda kwenye kongamano tarehe 23 mwezi ujao, na wao wenyewe wazazi na walezi, hebu tuwawezeshe na kuwashawishi vijana waende kwenye kongamano. Ni muhimu, wanapata mambo mengi ambayo yanaweza kuwasaidia. Na pia ushirika umeandaa semina ya watoto kuanzia umri wa miaka 10 hadi 14 ambayo itafanyika hapa tarehe 15 mwezi ujao. Pia nao watoto hao tuwaandae wanaosoma kipaimara, na mpaka hivi sasa hatujaona watoto ambao wamekuja kuandikisha. Kwa hiyo wazazi tunawashauri, kuna walimu, kuna wataalamu ambao wanaweza kufundisha kufuatana na age zao walizo nazo. Kuna vitu vingi wazazi sisi hatuvijui na wala hatuwashirikishi na hatuwezi kuwa karibu sana na wao, lakini wanapoingia kwenye mafundisho tunapata faida. Watoto wetu wanakaa kwenye mstari, kwa sababu hao ndio tunaotegemea, kanisa la kesho na taifa la kesho, ambalo litakuwa ni kanisa bora pamoja na taifa bora. Ni kupitia kwenye mafundisho yetu vijana wadogo miaka 10 kwenda miaka 14. Tunawakaribisha sana. Na yale mengine yote tulishakuwa tumeyatangaza, na jioni ya leo tutakuwa na ibada ya kupaa kwa Bwana, na hiyo ibada tunaanza nayo saa 12 kuendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao umejiandaa kwa ajili ya ibada hizo. Kwa hiyo ni sasa nichukue hatua ya kumkaribisha mtumishi wa Bwana Mchungaji Sami kutoka DRC. Karibu sana, ili tuendelee na mafundisho yetu asubuhi ya leo na neno la baraka asubuhi ya leo. Piga makofi kwa Yesu, piga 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 kwa Yesu, na upige kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Bwana.
Tunawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Tukamate mara moja kitabu chetu wapesi, kitabu cha Mathayo sura yake 21 na fungu la kwanza hadi 11.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 21, mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo Mtakatifu 21 mstari wa kwanza mpaka 11. Kwa msaada wa Bwana nitaenda kusoma. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana ana haja nao, nao mara hiyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakamweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano walitangulia, na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni.
Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Amina.
Inamisha macho yako tena tuongee na mbinguni. Ni kweli Mungu wetu, tunaendelea kusogea karibu na wewe wakati wote ule, kwa sababu tunapata uzima, tunapata kile ambacho dunia haikutupatia. Karibu nawe Bwana tunapata vitu tofauti. Huenda pengine tunaweza kuwa tumevikosa kwa waganga, tumevikosa kwa wajamaa, tumevikosa kwa marafiki, lakini tunapokuja karibu nawe tunavipokea. Umetupatia tena nafasi kama na hii tukaongea na taifa lako. Tuna wale ambao wanatufuata wako hospitalini, redio ziko pembeni yao, na wale ambao wanatufuata katika dunia nzima kwenye YouTube wakitufuata, tunawaombea na kusema Bwana ukaendelee kuwabariki, ukanitumia kama chombo tu, neno lako liwafikie kupitia mimi. Kila makusudi ya ibilisi siyopenda taifa lako wasisikilize makusudi yako. Tunatangaza kushindwa kwa kila hewa yake mbaya kwa jina la Yesu. Sifa heshima ni zako Yesu Kristo, uliachiwa kanisa kama kiongozi mkuu. Ongoza basi na ufundishe watu wako kwa pendo la Yesu Kristo, na kanisa lote wanasema amen. Ongeza tena, sema amen. Shangilia Bwana Yesu na vigelegele vya ajabu. Nataka nikukumbushe tu teme yetu kubwa, ni kichwa cha mafundisho yetu ambayo tuko nafuatilia, ambayo kesho tunatia nanga, kinasema kutoka kuchunga kondoo na kufikia ufalme. Na mara tumekuambia kwamba kuchunga kondoo ni alama ya madharau, alama ya kushushwa, alama ya mtu wa kawaida, mtu ambaye watu wote hawamjali. Na tulisema jana jioni ya kwamba waliokuwa wanachunga kondoo mara walikuwa wadada wanawatuma wamama, wanawatuma waende wakachunge kondoo. Lakini mshangao mkubwa, Daudi aliyekuwa anachunga kondoo anatoka huko anakuwa mfalme. Inamaanisha nini? Tunawakuletea Mungu ambaye anatosha mtu kwenye maisha ya kawaida, anamleta kwenye maisha ya heshima. Tunakuletea Mungu mwenyewe anatosha mtu kwenye maisha ya dhambi, anamfanya mtakatifu, mtu wa maana katika dunia nzima. Unajua Yesu mwenyewe katika hali yake ya kuzaliwa, alizaliwa mpaka akaenda hori la ng'ombe, dunia yote kasahau mpango nini inaendelea. Lakini mwishowe Biblia inasema huyu ambaye alizaliwa katika unyonge ni yule ameokoa dunia yote. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa leo ninaongea juu ya punda. Sema punda. Asumba sauti, sema leo mtumishi anaongea juu ya punda. Yaani punda ni nyama mojawapo, nyama isiyokuwa halali kwa Waisraeli. Iko miongoni mwa nyama ambayo haikupaswa kutolewa kwa sadaka. Sasa Biblia inasema Yesu anataka ingie Yerusalemu. Historia ya Yerusalema sina muda kuiongea sana, lakini kwa kifupi, Yerusalema ni mji ambao Mungu mwenyewe walisimama. Jina la Mungu lilitajwa pale, mji wa Daudi, mji wa Sulemani, mji ambayo Mungu amemtumia Sulemani ajenge hekalu la kwanza. Yerusalema si mji wa kawaida, hapana. Yerusalema ni mji kabisa wa maana sana kihistoria. Sasa maandiko nasema Yesu anataka aingie wapi? Yerusalemu. Biblia inasema akawatuma watumishi, mwende kwa kijiji. Yaani kijiji ni mahali ambako wewe umefika mjini, lakini una mahali ulizaliwa. Tuko pamoja kanisa? Yaani kila mtu yuko wapi, kuna kijiji yake. Kila mtu alizaliwa sijui mbali huko, wababu wako mnazikwa kule, kila mtu ana kijiji chake. Sasa hii punda haikukua mjini, ilikuwa kijijini, yani vijijini mbali, walisafiri kabisa. Sasa Biblia inasema hii punda ilikuwa na mwenye naye, mwenyeji ambaye anaichunga. Hii ni kitu ya kwanza naye andika. Kitu ya pili, Hii punda ilifungwa kamba, yani haiwezi kutoka pale, inakuwa pale pale. Kitu ya tatu, punda ni nyama, wakiona watu wa Israeli hawahangaikie, walijali farasi, kwa sababu farasi ikipita, anayepandia farasi walijua ni mfalme. Lakini kama mtu anapandia punda, alikuwa anamaanisha, yani farasi inamaanisha ukipandia unamaanisha kuna vita, utapigana vita. Lakini punda ukipandia ulikuwa unamaanisha kuna amani katika mji. Yani mfalme akipandia punda inamaanisha kuna amani. Sasa Biblia inasema Yesu akaona mimi nataka kuingia Yerusalema na mimi ni Bwana wa amani. Kitu gani mimi naweza fanya kusudi niingie Yerusalema? Biblia inasema akatuma watu. Sema akatuma watu. Wanaenda kamata nyama ambayo kitu ya kwanza haistahili, kitu ya pili si yake, inafungwa na mtu anaichunga, kitu ya tatu inafungwa kamba, kitu ya nne iko kijijini. Kijijini, maisha kijijini mnajua, kijijini watu wanakula vibaya, wanavaa vibaya, wanaishi vibaya. Maisha vijijini wenda kuna kufatana fatana, uchawi, ulozi, ni vijijini. Sasa hii punda ilikuwa vijijini. Sasa Yesu akasema punda hata zinaweza kuwa ziko mjini, lakini nataka punda yenye iko huko mbali, yenye iko maporini, yenye iko kule ambako kuna mtu ameitawala, kuna mtu ameifunga, kuna mtu ambaye hapendi toke. Lakini mimi nataka nipatie udamani, nipatie, yani kwa Kiswahili yetu ya Kongo nasema, kwa Faransa nasema valeur, nipatie zamani. Aya, okay. Yani haitoshe mahali ambako inafichwa, haitoshe mahali inafungwa, akailete, na atakapoileta aipatie uthamani. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele. Aipatie uthamani. Usisahau ya kwamba somo letu linasema kutoka maisha ya kawaida, kutoka maisha ya madharau, kutoka maisha ya kuchunga kondoo, kwenda kwenye nyumba ya kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii mafundisho nifuate mzuri, inatuandaa ku deliverance, yani deliverance ya jioni na ya kesho. Na nikwambia kwamba wewe ukikosa kesho tu basi. Unajua kuna wakati wengine Mungu anakutembelea hautajua. Hautajua. Ufikiri tu Mungu ni wa kawaida, kila siku tunaamkia kanisani, kila siku kila siku. Hapana, soma maandiko matakatifu vizuri, nasema nini? Ilikuwa siku Simeoni, siku isiyojulikana, akamkea hekaluni. Alikuwa akiamkia kila siku, lakini siku isiyojulikana akakuwa yuko pale kwenye madhabahu. Biblia inasema Maria na Yosefu hiyo siku wakaleta mtoto ili abarikiwe, na ilikuwa unabii, kila mtu alingojea. Wengine walikuwa wametoweka, wamefariki, lakini siku isiyojulikana Simeoni alipoona mtoto akasema haiwezekani. Furaha nyingi kasukuma, akasema ruhusu mtumishi wako afariki, kwa sababu ameona ukombozi wa Israeli. Niliona mtoto Yesu, wenzangu wamekufa wakuona, wanabii wamekufa walitabiri wakuona, manabii walisema, wakuhani walisema, lakini mimi ni nani niguse leo huyu mtoto? Akatamka maneno ya kusema kama nikukufa nikufe, maana nimeona kitu ambacho wenzangu hawakuona. Ilikuwa siku hakujua. Na wewe usikamate Mungu wa kawaida. Siku ambako ulikuja kanisani unafikiri ni kawaida, akumbe ndio siku Bwana atapanga juu yako, ndio siku Bwana atasema juu yako, ndio siku Bwana atapanguza machozi, ndio siku Bwana atagusia hiyo shida, ndio siku Bwana atasamehe dhambi, ndio siku Bwana atakugusa. Haijalishi miaka na miaka umeingia kanisani. Ukisoma kitabu ya Luka sura 13, Biblia inasema pana mama mmoja aliingia, alitoka, akatumikia hata kwenye madhabahu, lakini alikuwa na mapepo amegunjamana. Siku isiyojulikana Yesu akakuja shiriki. Hiyo siku maandiko nasema Yesu akaweka mkono, pepo Zikatoka, mama aliyekuwa amegunjamana akawa mzima. Na mimi nakutangazia kwamba acha kukamata Mungu wa kawaida, kusema nilikuja jana, nilikuja juzi. Walio na imani wanasema kama hakufanya jana atafanya leo, kama hatafanya leo atafanya kesho, kama hatafanya kesho atafanya kesho kutwa, kama hatafanya usiku atafanya mapema. Washindi watapiga kelele na shangwe na vigelegele vya ajabu. Usimkamate Mungu kama ndugu yako. Mungu ni Mungu, hufuata nia na kiu inayokuwa katika moyo wa mtu. Inasema wakaenda. Kitu inanishangaza, mwenye punda alikuwa na punda yake, ni yake, pengine anaichunga imsaidie, pengine anaichunga anaweza kuihusisha, pengine anaipunda imsaidie kwa shughuli mbalimbali. Maana kwa hiyo siku ni punda zilikuwa zinafanya kazi, zinasukuma mizigo na kadhalika. Kukiwa mtu mkubwa wanaenda kuikodesha, wanamlipa pesa. Lakini kwa sababu kila kitu yote Yesu akitamka, Yesu akiomba, utamupa. Ilifika wakati Yesu akaomba mtumbo ya Petro, Petro akukataa. Na Yesu akikwambia ninakuhitaji, usifanye moyo mgumu, maana najua kwa nini anakuomba. Wakaenda, walienda na mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna mtu atakayesema anakataa, maana ni yule yule Yesu aliye na neno la uwezo, anawatuma. Wakafika kijijini, wakakuta punda inafungwa. Hii punda, kitu ya kwanza ilibidi kwanza ifunguliwe. Oh my God. Ilibidi ifunguliwe kwa sababu inataka enda pata heshima, inataka enda onekana kwenye watu. Ilifichwa vijijini, sasa inataka kuja mjini, mahali ambako kila kitu yote iko sawa sawa. Unajua maisha ya vijijini, yawezekana vijiji vyenu vya huku ni vijiji vizuri, lakini maisha vijijini, mnashinda shambani, mnakula kwa shida, mnalala vibaya, mnavaa vibaya, chuki na wivu ni maisha ya vijijini. Pata neema utoke vijijini ukuje Dar es Salaam na Mungu akutendee muujiza, ukuye uambukizwe maisha watu ambao wametoka vijijini. Ukiishi na mtu ambaye anaishi vijijini, ukivaa vitu vya bei kubwa, anafikiri unacheza na pesa. Nasema si ni madharau yao, anakosa kwa kutia pesa. Mwambie wewe ni kimtu wa kijiji wewe. Ukiona mtu anatoka anashuka na gari, wamama nao wanatembeza gari, wewe uko mtu wa kijiji wewe. Lakini watu wa mji wanajua kwamba leo ni wamama wanatembeza gari hata kuliko wababa. Foreni kama ni foreni yote, wamama wanapita, wanapita, wanapita. Wamama hawezi gonga gari. Ni wababa wanagonga gonga gari na kuharibisha gari, lakini wamama smart wanatembeza gari kimaajabu. Najiuliza mlijifunza wapi kutembeza magari? Sasa mtu wa vijijini akifika anaanza kujiuliza namna gani watu wanavaa, watu wanakula chipsi, watu wanakula na kuku, kwa sababu huku anakula chakula cha kijiji. Sasa punda ilikuwa chini ya utumwa ya nini? Ya maisha ya kijijini. Na Yesu lengo lake kutuokoa ni kututosha ndani ya kawaida, ndani ya maisha ya chini ya laana, ya vijiji ya asili, ya vijiji ya dhambi. Kile ambacho hatukupenda kufanya tunakifanya, lakini Yesu anapotutoa huko anatupa udamani, usamani, anatupa maisha ambayo watu walituima, yale maisha ambayo waliima punda. Yesu akasema leo punda nitaipatia usamani, hata mwenye punda hakuipatia, mimi nitaipatia. Hata punda si yangu, mimi nitaiheshimisha. Hata punda si yangu, atanipa tu, hata kataa. Biblia inasema wakafika kijijini, wakasema, wakafungua. Alipotaka kufungula kinywa, wewe mnafanya nini? Bwana anahitaji. Haleluya, Bwana anahitaji. Hii neno tu, Bwana anahitaji, ikasumbua mwenye punda. Tunapofungua watu toka mapepo, hawaogope jina la Pastor Sami, hapana, wanaogopa jina la Yesu Kristo. Hawaogope jina la mtu. Ndio maana hapa amenakosoa kosoa watu na kusema mnapofanya sijui mnaita nini huku, publicity ndio nini?
Wakati mnafanya publicity ya mkutano, mnapeleka kwenye radio, TV, matangazo. Kuna matangazo moja mnakoseaka, mnainua mhubiri sana kuliko Yesu mwenye atafanya. Na sasa nasikia mulete viwete, mulete walemevu, kuna mhubiri alitoka Kongo, na Mungu sasa mnamwacha. Mungu anasema sawa, mulete malemevu wenu. Sasa ule mhubiri anakuya kwa jina la Yesu. Walemevu wanasema banduku walituambia watatuombea kuku mhubiri alitoka Kongo. Yesu ndio yote katika yote na ndani ya yote. Na Petero anasema hatukupewa jina la mtu ndani yake tuokolewe. Acha jina la mtu likuje nyuma, lakini kipawa mbele ni jina la Yesu. Ni jina la Yesu linafungua, sio jina la watu. Wangetumia jina la Petero, punda haingetoka. Wangetumia jina la Mathayo, punda haingetoka. Wangetumia jina la Nathanaeli, punda hawangeruhusu itoke. Lakini kwa sababu alisema Bwana anahitaji, akaruhusu. Na mimi asubuhi ya leo Bwana anasema nikutangazia kwamba kila mikosi ya vijijini Yesu anatamka juu yako, ikuache kwa jina la Yesu, ikuache kwa jina la Yesu. Haijalishi umeenda huko na pale, waganga wamepiganisha, hakuna kitu kiliendelea. Kwa jina la Yesu kitatoka, kwa jina la Yesu kitatoka, kwa jina la Yesu pekee kitatoka. Washindi wapige makofi na vigelegele vya ajabu kwa jina la Yesu pekee. Biblia inasema aliporuhusu wakafungua. Walipofungua, kitu wa kwanza, punde ilikuwa inateswa, haitoki, haiendi wapi. Tuna watu maisha iendelee yake, haiendelee yake. Akipata sijui 2000 haizivuka 3000. Akipata pesa magonjwa yanaingia. Kuna kamba, kuna mtu, kuna majamaa nyingi zina watu ambao wanaita roho za asili. Hizi roho za asili zinasababisha na kusema katika familia yetu pasitokeke mtu fulani. Hii punda baada ya kufungwa na kamba, tena palikuwa mtu anaichunga. Na tuna watu wanatembea lakini wanachunga, wanachungwa. Wewe utamwona unafikiri ni mtu, lakini kuna mtu, kuna roho inamchunga, haipendi aendelee, haipendi afanikiwe, haipendi afikie malengo. Lakini kwa sababu Yesu ana mamlaka, baada ya kufungua kamba na kuruhusu ule mwenye punda aruhusu punda, punda ikaanza safari. Inaelekea wapi? Kwenye Yesu. Sasa ilifika karibu na Yesu, punda nyama chafu, punda nyama sio na uthamani. Maandiko nasema Yesu akajipanga sawa sawa. Biblia inasema umati ilikuwa imekuwa mingi sana, watu wanasubiri kitu gani kinaendelea. Yesu anataka ingia wapi? Yerusalema. Kuna punda ambayo inataka pata uthamani. Biblia inasema Yesu akapandia punda. Alipopandia punda, wanawake wakatoa mavazi, watu wakakata mitende wakaweka chini, nyimbo zikaimbwa, hosana hosana. Punde kajisikia, si hivi ndio maisha ingekuwaka. Huyu mwenyewe ananitesaka kila siku, ananiacha vijijini, ananifunga. Leo na mimi nafika Yerusalema, na mimi bananiimbia. Ulizo yangu ni nini? Baliimbia punda, ubie baliimbia Yesu. Hii mavazi walitia chini, walitia chini juu ya punda, walitia juu ya Yesu. Nani juu alikanyakia manguo andre Yesu na punda? Sasa nauliza hivi banduku, hata swali yangu na mubaya banduku, simunisikia hata. Nauliza, mavazi walitia chini na mitende wakaikata, Yesu njoo alikanyanga ubie punda. Bo balikatia nani? Unaona hamnijibu vizuri. Balikatia Yesu, lakini Yesu akanyangi. Yesu aguse nani mavazi, punda njoo inafanya nini? Inakanyanga. Ambia aliye pembeni yako, nitakapookoka, Yesu atakaponipa kibali, vyote vya Yesu vitakuwa vyangu, vyote vya Yesu nitavipewa, vyote vya Piga makofi na vigelegele vya ajabu. Vyote vya Yesu vitakuwa vyako. Hiyo udamani, hiyo usamani walipatia Yesu, wakaipatia punda. Hawakuona tena uchafu ya punda. Na wewe utakapookoka hawataona tena dhambi zako za jana. Biblia inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo yeye ni kiumbe kipya, ya zamani inapita, yote inafanywa kuwa mapya. Na Paulo anasema sio mimi ninayeishi tena, lakini ni Kristo anaishi ndani yangu. Waliokoka watasimama na kupiga kelele na vigelegele vya ajabu. Waliokuwa punda leo wanapata kibali, waliokuwa punda leo Yesu anawaheshimisha, waliokuwa punda leo wananeemeshwa, waliokuwa punda wanaingia Yerusalema, wanaingia Yerusalema. Tingiza mwenzako mwambie tunaingia Yerusalema, tunaingia, tunaingia, tunaingia pamoja na Yesu. Tunatoka vijijini tunaingia, tumekatwa kamba tunaingia, tunatoka kwenye kutawaliwa na watu tunaingia. Rema, ninaingia, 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 ninatoka vijijini, ninatoka kwenye kufungwa na kamba. Watu walinifunga muda wa miaka, sasa muda unatimia, ninaenda Yerusalema na Yesu, ninaenda Yerusalema na Yesu, ninapata usamani. Piga kelele, kelele, Yesu asikie. Pata, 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 pata usamani. Kama punda ilipata usamani, na wewe leo mapema Yesu akupe, Yesu akupe, Yesu akupe. Huko nyumbani Yesu akupe, huko kazini Yesu akupe, huko ofisini Yesu akupe, huko shuleni Yesu akupe. Kelele kwa Yesu, mbingu isikie, maana leo Yesu atakupa udamani. Oh, my God, sikia, punda yenye ilikuwa inadharauliwa, juu Yesu amekuwa juu yake, inaheshimika. Siku mbili, vifungo vyako, maisha kufungwa, unaishi tabia za vijijini, unaonekana hauonekani, uko kanisani lakini kuna nguvu zinakuficha machoni mwa watu. Sharti Yesu akuondoshe, akuoneshe watu. Ya pili, kumpokea Kristo, heshima tunaipata. Nikikwambia juu ya Yesu, inji nimefika, ninaheshimika, ninakubaliwa, ninabarikiwa. Utashangaa, utashangaa. Kabla sijamkubali Yesu, nilikuwa zaidi ya mtu wa vijijini, lakini Yesu niliposikia habari zake nikampokea. Hata mseme Kiingereza cha namna gani, nitafika ndani ya mkutano yenu na Swahili yangu. Nafika Cote d'Ivoire, nikafika, wakasema tunamhubiri anatoka Kongo, wakafikiri ndasema na Kiingereza. Nikasema mchungaji, tafuta ule mtafsiri, kama hamtamtafuta mtafsiri narudisha ujumbe. Ambia mwenzako usijikaze kaze vitu vyenye hujui utapemuka. Utasema Kiingereza kenye hujui. Shida nyinyi nikiwaambia mseme Kifaransa, shida nyinyi mtakwala kwala. Kuna vitu vingine mpendwa, Mungu anatubebea aibu, anatubebea madhaifu, anatubebea aibu. Yaani Mungu anakuonesha kwamba unatoka mbali, unatoka mbali, haukustahili ufike mjini. Ulikuwa unastahili ubaki vijijini, maana tabia zako zinaonesha vijijini tu, kusema yako vijijini, kuvaa yako vijijini. Lakini Yesu leo amekuleta mjini. Leo Yesu amekuleta mjini. Sasa kwa kuomba, kwa kumaliza, Yerusalema naigeuza wa namna gani? Yerusalema ninaigeuza kama hivyo. Tunapokoka, Mungu anatutoa katika dunia, Mungu anaenda na sisi mbinguni. Yerusalema mpya, mahali tutamuona Bwana, mahali ambako maandiko nasema tutasahau tabu yote, sisi ambao tulidharauliwa, sisi ambao tulikuwa watu wa kawaida. Hiyo siku maandiko nasema malaika watasema hawa ni watu gani? Ni watu waliokuwa wana thamani, lakini Yesu alipotuokoa sisi tunaingia, sisi tunaingia Yerusalema mpya, Tunaingia, piga kelele kubwa, tunaingia Yerusalema mpya. Sema Yesu kwa sauti. Asubuhi ya leo nataka Yesu apate nafasi ndani ya maisha yangu ili anipatie heshima. Nimefungwa na kamba za asili, nimebaki vijijini na maisha imebaki fasi moja, siendelei. Uliheshimisha punda, nyama chafu, na mimi mataifa, mimi ambao sikustahili, niheshimishe. Ingia ndani ya maisha yangu, udamani wangu, usamani wangu, na mimi upatikane. 1, 2, 3, piga makofi, anza omba. Omba kwa sauti, hata huko kwenye radio, kwenye TV, anza jiombea. Sema, Baba, nimezarauliwa juu ya kunywa pombe, nimezarauliwa juu ya dhambi, nimezarauliwa juu ya kufungwa, nimekosa chochote, niko vijijini, mimi ni kama punda. Leo nakukubali, leo nakukubali. Acha leo Baba unipe kibali, unipe neema, na mimi nikaingia Yerusalemu mpya, mahali ambako tutapumzika, mahali ambako tutapumzika. Omba, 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 omba. Bwana yuko hapa, Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini. Kamba zikatike, vifungo vikatike, kwa pendo la Yesu, kwa pendo la Yesu, kila kamba yote katika, katika, wakutoe, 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 wakutoe. Mahali pote ulifungwa, mahali pote ulibaki mtu bure, toka, toka vijijini kuja Yerusalemu mpya, mahali ambako Yesu anatubeba, Yesu anatubeba. Huko tutaimba, huko tutasifu, huko tutasikia nyimbo, maana tuna Yesu, maana tuna Yesu, maana tuna Yesu. Aliye mgonjwa, toka kwenye kifungo, toka, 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 toka kwenye kifungo yote aliyokutupia ya kimapepo, ya kimashetani, toka, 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 toka. Vijijini, vijijini vinakutesa, vijijini vinakutesa. Yerusalema punda aliyeheshimika, Yerusalema punda aliyeheshimika. Ndio, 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 ndio. Bwana natosha, Bwana nenea chochote ambacho ulikosa, Bwana kutendee, Bwana kutendee kwa pendo la Yesu Kristo.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi Dr. Eliona Kimaro, wazee wetu wa kanisa na washarika na ninyi washarika wa masifu haya ya asubuhi, kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Sami kwa jinsi ambavyo tumeenda kuupokea ujumbe wa neno la Mungu. Naomba tumshangilie Bwana. Asante sana Pastor Sami, Mungu akubariki. Basi kama pastor alivyosema, anatukaribisha tena katika masifu ya jioni na hata kesho pia tuweze kuja katika masifu. Naomba tutulie sasa tukaendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Naomba ukamate sadaka yako tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Kama uko kwenye mtandao pia ninaomba uandae sadaka yako. Yule unayetusikiliza pia kwa njia ya redio, nafikiri tunapata pia namba ya kutuma matoleo yetu ili tukamtolee Bwana. Naomba tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wetu uliyetununua kwa damu yako ya thamani sana, tukapate kuitwa ni watoto wako. Tazama Mungu, kama yule punda alivyokubeba wewe, ndivyo mfalme watoto wako asubuhi hii ya leo tunaokusikiliza kwa njia ya masifu haya ya asubuhi hapa kanisani, hata kwa njia ya redio na hata kwa njia ya YouTube, ndivyo Yesu tulivyoenda kukubeba katika mioyo yetu Bwana. Tunakuomba Mungu tukapate kupata heshima kwa jina lako, ukatushindie na majaribu na hila zote za yule mwovu Ibilisi, ili Yesu Kristo tukapate kutembea na wewe Bwana.
Mungu wa Israeli, watoto wako wamekujia asubuhi hii ya leo mfalme, hawajakujia mikono mitupu. Ninaomba Bwana ukaendelee kuibariki sadaka ambayo anaenda kukutolea saa hii ya sasa. Sadaka hii ikapate kufungua milango iliyofungwa, sadaka hii ikapate kufanyika ni baraka. Sadaka hii Mungu mtakatifu ukapate kuipokea na kuitakabali ili ikapate kuifanya kazi yako Bwana. Watoto wako mfalme, tutakapoondoka katika nyumba hii saa hii ya sasa, ninakuomba nguzo yako ya moto na wingu iliyosimama kule jangwani ikiwaongoza wana wa Israeli ikaimtangulie kila mmoja. Yule anayeelekea kazini, Mungu kamfikishe salama, ukamtangulie katika kazi. Yule anayeelekea katika biashara, anayeelekea pia katika masomo, Mungu wa Israeli, ninakuomba watoto wako Mungu tukakuone katika siku hii ya leo, tukienda kinyume na mipango na hila zote za yule mwovu Ibilisi alizoandaa juu ya miili yetu, juu ya roho zetu, juu ya chochote tulicho nacho mfalme. Tunajua shetani hana nafasi wala mamlaka, bali yaliyo mapenzi yako na makusudi yako Mungu yataenda kuonekana katika maisha yetu kwa siku hii ya leo. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye mfalme tunaomba na kushukuru. Kanisa, ninaomba tuseme wote amen. Mungu akubariki. Karibu kwa ajili ya matoleo. Tupokee kwanza baraka tafadhali. Tuinamishe vichwa vyetu tupokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibuni tumtolee Bwana.
Haleluya. Basi napenda nitambue uwepo wa rafiki yetu mtumishi wa Bwana Mchungaji Jesse. Karibu sana na karibu salimie kidogo. Karibu salimie kidogo. Tumekumisi siku chache hizi ambazo ukuwa pamoja nasi. Karibu tusalimie tu kidogo.
Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nilikuwa napeleka mzazi wangu, tulikuwa na harusi wiki iliyopita, kwa nikapeleka asubuhi hii, nikasema kwa nini sije nikapata maombi hapa na kushiriki kwenye haya masiku ya asubuhi. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini nimekutana na neno langu, ninajua kwamba Mungu anaweza kumtoa mtu kijijini. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu anaweza kutoa kijijini akakuweka mjini, akakutoa kwenye dharau akakuweka kwenye heshima. Maandiko yanatuambia umuinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kumuinua mnyonge na kumketisha na wakuu? Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8. Na ndio maana Biblia inatuambia huyo mtumishi wa Mungu anaomba, anasema Mungu, ninaomba upanue hozi yangu. Hozi manake mipaka isiishie kijijini. Mungu apanue, akufikishe mbali. Ninakuombea Mungu akufikishe mbali katika jina la Yesu. Kama unaamini Mungu akufikishe mbali, sema amen yenye nguvu. Mungu akufikishe mbali, usifanye kitu cha kijijini. Fike mahali Yabesi anasema Mungu panua mipaka yangu. Means atoke kijijini afike mbali. Mungu akufikishe mbali katika jina la Yesu. Pokea hiyo baraka katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana Mchungaji Jesse kwa maneno matamu mazuri ya kututia moyo. Na Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu, mwenende katika amani ya Bwana. Amina. Karibu praise team.
Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Hallelujah Jehovah. Hallelujah. Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko Bwana.